Zungumza kuhusu mchezo wetu wa timu ya taifa na umeeleza kwamba kama wachezaji bado mna ari ya kufanya kitu kikubwa.
Wapiga picha tuwe fasta kidogo.
Ndiyo.
Nataka utuambie umetazama namna ambavyo ligi yetu imemalizika ya nchi sasa, na wewe ni senior kwenye mpira wa nchi yetu, unaona vijana wengi wakifanya kitu.
Ndiyo.
Nataka uniambie namna ambavyo umemuona Fiston Kalala Mayele kwa msimu huu akiwa na goli 17.
Kipindi hicho yule ambaye anahusika na kombe tulikuwa tunaomba alisogeze pale, kwa maana ya kwamba
Ni mshambuliaji amekuwa na kitu gani cha tofauti kwa msimu huu?
Kwanza naweza nikasema kwa upande wa timu ya taifa nimesema tuna nafasi kubwa kwa sababu mpira kiukweli chochote kinaweza kutokea, na sio ukiacha tu chochote, hatuhitaji bahati. Sisi tunachohitaji ni matokeo na tunahitaji kuwafurahisha Watanzania, na lakini pia ni kwa upande wetu pia ni career nzuri ya maisha yetu kiukweli. Tunapokwenda AFCON ni historia kubwa kwetu sisi kama wachezaji. Lakini pia umezungumzia habari za mfungaji bora. Ukiangalia Mayele amefanya vizuri misimu miwili yote amefanya vizuri, ila msimu huu amefanya vizuri zaidi kwa sababu amekuwa mfungaji bora kwenye CAF na ameweza kuwa mfungaji bora pia kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri ni amekuwa na msimu mzuri, ila tuna nafasi wachezaji pia wa ndani.
tafadhali kombe lisogee ili kuweza kukabidhi,
Leo hii tunamwona Mayele, lakini pia tuna nafasi kuwaona pia vijana wengine ambao wanachipukia, wana uwezo wa kufanya kitu na wakabadilisha ligi yetu ya Tanzania.
na utaratibu ni ule ule. Mkabidhishaji wetu ni mgeni rasmi ambaye atamkabidhi kapteni.
Sio wageni tu kila siku, wageni sawa wanafanya vizuri, lakini pia tunahitaji kuona pia Watanzania pia wanawapa challenge kwa wachezaji wa kigeni.
Safi.
Mara ya mwisho tuzo ya kiatu kiligawanywa kwako na Abdurrahman wa Ruvu Shooting na goli 16 14 14,
Shooting. 14 14.
Tulikuwa tunaomba timu Samatta
safi sana. Mwaka huu ni Mayele na Saido, hawa ni watu wageni. Kipindi chenu ilikuwa ni wazao wote, hapa ni wageni wote.
twende mbele tukachuchumae tupate picha ukumbusho ili tutoke live na tuendelee kufanya mambo mengine ambayo
Ndio hiyo tafasiri kwamba wazao waamke kwenye kupambania tuzo kama hizi.
Kiukweli mimi nimeweza kuwa mfungaji bora misimu miwili kama unakumbuka.
kupiga picha na vitu vingine.
Ndio.
Timu Samatta tafadhali sana tusogee mbele hapo.
Sijasikia mpaka leo kuna mchezaji gani wa Kitanzania ameweza kuchukua misimu miwili.
Tuchuchumae mbele.
Labda sijui nyie kama mna.
Timu Samatta
Hatujasikia.
Sasa ukiangalia wachezaji wetu wana nafasi kiukweli, wana nafasi kikubwa tu, wanatakiwa wajue nini wanafanya.
tulikuwa tunaomba kombe liwekwe mbele tupate picha ukumbusho,
Talenti tunazo, lakini wajue tu nini wanafanya tu wakigeni wanakuja, wanacheza, wanapambana, lakini sio kupambana tu, wanatafuta hela.
na nadhani baada ya hapo tutakuwepo
Mpira sasa hivi imekuwa biashara kubwa.
tumemaliza
Mimi mwenyewe nacheza huko naona biashara ya mpira sasa hivi imekuwa biashara kubwa. Mchezaji wa kigeni anakifunga goli na mchezaji wa Kitanzania wa nchi wakifunga goli ni vitu viwili tofauti.
matangazo ya live. Kipindi hicho DJ Fecha tunaomba
Mchezaji wa kigeni anaangaliwa zaidi kwa sababu anapewa hela nyingi.
utushereheshee sherehe yetu ambayo ndio tumefikia tamati.
Kwa hiyo ndio tofauti. Ila kikubwa mimi nafikiri wachezaji wa Kitanzania bado wana nafasi kubwa, wanahitajika wafanye zaidi ya hichi walichokifanya kina Mayele.
DJ Fecha, the big goes.
Nahitaji kuwaona kina Mayele wa Kitanzania sasa. Ndio.
Yanga imefikia fainali ya Confederation ya Afrika.
Ndio.
Wakapata nafasi ya kwenda mpaka Ikulu na mambo mengine mengi. Kwa kiwango cha Yanga msimu huu ulivyokitazama, wamekuwa bora maeneo gani zaidi?
Mimi nafikiri walijipanga. Yaani ukisema maeneo bora, maeneo bora anaanza kwenye uongozi.
Richi,
Uongozi wao mzuri, wameweza kuimanage timu vizuri, wameweza kuorganize yao nzuri. Basi hata huko kwa wachezaji organize na kwa nzuri. Kule kikuwa kuko vibaya, huku wachezaji hawawezi kuseto. Kwa hiyo mimi nafikiri uongozi wao ni mzuri, wamejipanga.
tulikuwa naomba DJ Fecha pale.
Ndio maana hata wachezaji wameweza kufanya vizuri. Kiukweli wachezaji walikuwa wanao na wamewasajili wachezaji wazuri na wana quality, na unaona kuna ushindani kwenye klabu yao.
Asante sana baba, tutakutana tena msimu ujao panapo majaliwa insha Allah.
Ukiangalia ma midfield, ukiangalia mafurubeki, ukiangalia mabeki wakati.
Tunakuombea uhai mrefu.
Kama unakumbuka Mwamnyeto, mimi natolea mfano Mwamnyeto. Kuna kipindi watu walimnini sana, lakini muona Mwamnyeto.
Awe
Kamaliza na ubora mkubwa.
Umeona? Kwa hiyo ile sasa ni challenge. Aliona nikisema nilale hapa ndio basi tena. Lakini ameweza kucheza, amerudi kwa namba yake. Kwa hiyo ile ndio mimi, ile slogan ile mimi ndo naitaka kwa wachezaji wote wa Kitanzania. Umeona? Hicho ndio ninachokisema mimi.
Yanga hii imeshapoteza Nabi. Nabi ni alikuwa baba ufundi kwa msimu uliopita. Na kwa ubora ulivyo unaiona Yanga kibaki na ubora wake baada ya Nabi kuondoka.
Kikubwa wajipange tu, kikubwa wajipange. Sisi Yanga yetu ilichukua msimu mitatu mfululizo ligi. Kwa wajipange tu. Kikubwa tu uongozi, huku chini hakuna shida. Wakianza uongozi vizuri, huku chini wanaenda vizuri tu.
Hata Mayele akiondoka.
Mimi nafikiri wana uwezo wapo kina Mzize, wana uwezo kusajili mchezaji mwingine yoyote kama wanaweza kumsajili Mayele. Na maana wana uwezo wakatulia, wakaangalia nani anafaa, wakamchukua akafiti.
Saido ni Tibazonkiza.
DJ Fecha, hola.
Ya kiungo, lakini amefikisha goli 17, amepiga pasi
Kiungo ndio. Ndio.
Basi safi.
12 za magoli.
Lakini kipindi hicho tulikuwa tunaomba wale waungwana ama maungwana yoyote ambaye
Nini ambacho nakiona kwa kiungo wa daraja lake na anaonekana ni mtu mkubwa kidogo, lakini
Saido,
aliokota pochi ya
anafanya kitu
unapotaja Saido kwanza sio mchezaji mdogo.
bwana Nicholas Sylvester, tafadhali sana, sisi hatuhitaji pesa, tunachohitaji ni vitambulisho tu.
Saido amecheza Ulaya, unajua. Ana experience kubwa sana timu yao ya taifa pia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikasema ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri na mheshimu, na ni mchezaji ambaye nimeanza kumwangalia muda mrefu kiukweli.
Tafadhali sana, mtu ambaye ameokota pochi ya Nicholas Sylvester, tulikuwa tunaomba turejeshee jamani, hatuhitaji pesa, tunahitaji vitambulisho vyake, kwa maana ya kwamba kuna vitambulisho vya kula na vitambulisho vya makazi sambamba kabisa na leseni yake ya udereva.
Na Saido kwa performance aliyoonyesha msimu huu ni kubwa, kama ameweza kufikisha magoli yale na assist kama vile, kiukweli na stahili sifa.
DJ Peta,
Ila bado kuna msimu mwingine mbele unakuja, tunahitaji kumuona Saido tena mpya. Kwa hiyo lazima approve tena, unajua?
Kwa nini ucheze na Samatta timu moja hizi mechi? Kuna siri gani?
Tutawaonea. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa Ali kumsaidia Samatta, naye pia anachukua. No, na uwezo wa kucheza kwa Samatta, lakini unajua sisi tuna share, hii inaitwa Samakiba, lakini pia na mimi nipo kwenye hii nipo na share nao, yani kwamba tuko pamoja, wananishirikisha kila kinachoendelea kwamba ndugu yetu tunafanya hichi na wewe pia ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo chochote kinachotokea wana share na mimi, japo hii ni wameianzisha wao, ndio.
Kiufundi hivi Alikiba anafaa kucheza nafasi au anataka nafasi nyingine?
Anafaa kwa sababu mimi nafikiri ndio nafasi yake. Alikiba ni striker. Anafaa.
Asante Msuva.
Haya, poa. Pia waandishi, washabiki kwa ujumla na mheshimiwa wetu Rais, mheshimiwa mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete.
wachezaji wa timu Kiba ni washindi wa pili wa tamasha hili.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikasema ni jambo kubwa kiukweli, na dhamira ya hili jambo ni kurudisha fadhila kwenye jamii, ni kuangalia wale walemavu ambao kama hivyo unavyoona wale walemavu ambao ni mtoto njiti, wamerudisha fadhila kwao.
Tafadhali haraka haraka, Kiba sambamba na timu yako, tuendelee na muda. Lakini pia kipindi hicho mabingwa wa msimu huu timu Samatta mzazi wetu aweze kupumzika.
Mimi nafikiri ni jambo kubwa, na sisi kama wachezaji wenzao tunawapa support.
Timu Kiba,
Hiko ndio kikubwa.
Mchezo umekamilika, lakini pia ukitazama namna ambavyo wewe ulitumika kwenye mchezo leo, ulikuwa ni sehemu ya kiongozi kwenye ushambuliaji ukiwa pamoja na Alikiba.
tuchangamshe kidogo jamani. Timu Kiba wakiongozwa na
Yeah.
Partnership yenu haijatengeneza magoli mengi, Shehe.
kocha wetu
Ya kabisa, unajua Ali ni mchezaji, lakini pia Ali tukumbuke Ali pia na majukumu yake.
Bwana Hassan Gosi.
Sio mchezaji kama sisi 100%. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema
Tunaelekea kule, tunaelekea kusema kupanda. Wewe tia maneno tu.
mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, ila wenzetu wameweza kuzitumia. Leo kiukweli leo Samatta alikuwa na timu nzuri na ndio maana ameweza kupata matokeo.
Lakini kipindi hicho
Ndiyo.
Namna ambavyo umetazama sasa mchezo wetu kwa nchi sasa kuelekea kwenye AFCON, tuna
bwana kocha wa timu bingwa,
Ndiyo.
mchezo mmoja mkononi dhidi ya Algeria ugenini, na wewe umekuwa sehemu ya ushindi tuliopata taifa.
tuendelee kusogea bwana Jamhuri Kiweru sambamba kabisa na timu yako.
Nini ambacho mmezungumza kama wachezaji?
Timu Samatta kijiandae.
Kiukweli tutajipanga kwa sababu tunajua nini umuhimu wa hizi mechi.
Hao ni timu Kiba ndio ambao wanavaa medali za fedha.
Hizi mechi zinahitaji matokeo na nafasi bado tunayo. Kikubwa Tanzania watuombee na wawe na imani na sisi, na matokeo naamini tutayapata tu. Mchezo bado upo wazi kwetu sisi, japo tunaenda kucheza ugenini. Ndiyo.
Mchezo uko wazi, maana mnaweza mkapata kitu ugenini.
Chochote kinaweza kutokea.
Bwana Black Upende.
Sisi tunaamini na tunajiamini wachezaji.
Sopo mlimwambia nini bwana? Kana alikuwa serious sana.
Sopo alikuwa serious, Kevin alikuwa serious. Vijana wangu wameamua kuwatiririsha mabeki wao, kuwafanya wachoke. Ninawagia wataenda kulala na viatu wale mabeki, lakini wamenifanyia kazi vizuri, tumepata ushindi.
Neno.
Bao gani leo bora katika mchezo mzima, magoli yaliyofungwa na timu Kiba na timu Samatta, goli gani bora kwako binafsi?
Kuna magoli mawili. Kuna goli la kwanza ambalo Captain John Bocco alitumia uwezo wake binafsi kwa kuweza kumchungulia golikipa na kuweka kambani goli.